Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.
Huwezi wewe leo unatukana viongozi, unatumika, unatukana viongozi, unatukana. Hawa wazee ni baba zetu, hao wote wakina Lowassa, si wakina Sumai, wakina nani, ni baba zetu ujue. Mimi mwenyewe toka nimeanza muziki sijawahi hata kutoa nyimbo nikasema Kikwete sijui hivi na hivi. Lazima uheshimu. Uheshimu hawa watu wanateuliwa na Mwenyezi Mungu. Mtu anapogewa majukumu na Mwenyezi Mungu lazima uheshimu. Na Mwenyezi Mungu alipanga, huyu ni Julius atafanya hiki, huyu ni Mwinyi atafanya hiki, huyu ni Mkapa Benjamin atafanya hiki, huyu ni Jakaya atafanya hiki. Sasa hivi ni nani? Ni John. Kwa kila mtu kapangiwa kazi yake, na ndio maana hata Yesu alikuwa na mitume 12. Kwa hiyo nyakati za Benjamin usizifananishe na nyakati za John. Sio, mnanielewa vizuri hapo? Mnanipata vizuri? Kwa hiyo wasanii sasa hivi Keyala Mula pamoja na nani huyu wa nani wewe zaidi na unajua nani huyu Stock, nani Stock TMK wanaume Stiko, eti wamepelekana mahakamani, wasanii wanashtakiana mahakamani kwa sababu ya milioni 1. Yaani ni ujinga uliopitiliza. Alafu kundi la wanaume, wewe jifikirie, ile albamu ya wanaume TMK ilirekodiwa na P-Funk Majani miaka hiyo. Leo hii mnaenda COSOTA mnapokea milioni 1 na mko 9. Jamani, hebu hesabuni ni miaka mingapi dogo? Shanelo, mnapelekana mahakamani kwa sababu ya milioni 1. Wanataka kuuana. Alafu wanaume TMK kuna watu wawili ni marehemu, rest in peace YP Y dash. Ile milioni 1 inatakiwa 100,000 iende kwa mke wa nani YP, moja iende kwa Y dash, alafu zibaki. Sio, mnaelewa vizuri? Wasanii kundi watu 9 mnapigana kwa sababu ya milioni 1. Ni lazima tuheshimu, kuna watu wanaostahili. Mnamshambulia huyo Diamond. Diamond mara yuko huku, yuko huku. Hata pale Wasafi sometime hasikilizi redio. Wewe unakaa tu unamtukana, unamtukana badala tuungane. Kwa sababu hakuna msanii yoyote ambaye kanishirikisha kwenye hizo. Unajua mimi siongeagi kitu ambacho sikijui. Kwa hiyo waliotia nia kugombea ubunge hawajanishirikisha kwenye maongezi, na watakia kila la heri kwenye ushindi wa ubunge. Kwa hiyo siwezi kuongea zaidi kwa sababu hakuna mtu aliyenishirikisha. Na ndio maana kila siku mlikuwa mnanifanyia interview. Mbona unamchukia sana Harmonize? Simchukii, yani remind alivyosaliti harakati. Yaani na sasa hivi natamani Diamond, Harmonize, Alikiba wapige ngoma moja. Tuanze kama wasanii wa Tanzania kupambana na mataifa mengine. Na namshukuru sana John pamoja na Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi walichokifanya Dodoma. Hicho ndio tulikuwa tunakitaka. Walikuwa wametengeneza mpasuko, wasanii hawaelewani, wasanii ni vita, wasanii hawasalimiani. Hatuwezi kuishi kwenye taifa takatifu la Mwenyezi Mungu ambalo Mwenyezi Mungu alimkabidhi Julius pamoja na Karume. Alafu baada ya hapo ndo akakabidhiwa Mzee Mwinyi, akakabidhiwa Mkapa, akaja Jakaya, mpaka leo ni John. Kwa ni lazima tuzingatie umoja, upendo na amani kwenye taifa hili. Sio, mnanielewa vizuri? Kwanza hawa wazee wetu, ndio maana corona leo nawaambia corona. Kwa nini corona si tumesambaratishia Tanzania? Ni kwa sababu tu John alivyomlilia Mwenyezi Mungu akamwambia, Baba, nifanyeje na hao watu? Akaambia, waambie wasijifungie ndani, nitaokoa.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania. Tuna mambo mazuri pale tunatupia kila siku, kila wakati, kila muda. Tembelea hapo kwenye mambo yetu yani. Yeah.